Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kupata fursa na wakati wa kuungana pamoja nami. Nikukumbushe tu kwamba mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, kwa wale ambao wanatusikiliza kupitia vipindi vya redio na kwa wale ambao wanasikiliza kupitia YouTube channel ama Facebook ama podcast, basi nayo mafundisho yanawekwa kila siku. Mafundisho ya Neema na Kweli yametengenezwa makususi kwa ajili ya kujenga na kuimarisha imani yako wewe, kwa ajili ya kukupatia maarifa wewe, ili uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kumbuka Biblia inatuagiza kwamba tunatakiwa sote tukue na kumfikia yeye aliye kichwa, yani Kristo. Kwa hiyo mafundisho haya ni maalum kabisa kwa ajili ya wanafunzi wa Kristo, kwa ajili ya kujenga watu, kuwafanya watu wawe magiant, wawe majitu wa kiroho, waweze kumiliki na kutawala hapa duniani kama Mungu alivyokusudia. Hivyo ninakukaribisha sana kwa wewe ambaye umejiungana nami katika kipindi hichi cha leo. Kama ni mara yako ya kwanza basi relax, kama sio mara yako ya kwanza basi endelea kusikiliza. Najua mara nyingi watu wanapoanza kusikiliza kwa mara ya kwanza wanapata kigugumizi, wanapata shida kidogo, kwa sababu kinachozungumza ni tofauti sana na walichozoea kukisikia. Lakini habari njema ni kwamba vyote vinatoka katika neno la Mungu. Hamna porojo ya mtu hapa, hamna dhana za kusadikika hapa. Tuko sawa rafiki? Basi tunaendelea na somo letu linalosema mtu mpya ndani ya Kristo, na tumekuwa tukitembea nalo. Hii ni wiki ya kwanza, nilikuwa naweka msingi. Sasa kuanzia wiki ijayo, kwa maana kesho tunavyoanza, naanza kubadilisha gia. Kwa hiyo tunaanza kuweka sasa vitu, tunakwenda kuangalia kwa kina sasa kwamba huyu mtu mpya yukoje, anatakiwa afikirije, anatakiwa azungumzeje, anatakiwa atendeje. Si baada ya kuona umuhimu wa kubadilisha ufahamu kwamba niache kufikiri kama mtu wa kale, nifikiri kama mtu mpya. Kwa hiyo kuna mambo mengi mazuri ambayo tutaangalia, mambo ambayo najua ukiyazingatia yatakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kabla ya kuendelea na kipengele hicho, niseme kitu kimoja kwamba kuanzia tarehe 1, 2 na 3, tarehe 1, 2 na 3 itakuwa ni siku tatu, itakuwa siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Nitatenga kuzungumza habari ya fedha na uchumi katika maisha ya Mkristo. Fedha na uchumi katika maisha ya Mkristo. Kwa sababu watu wengi sana naona wanapitia changamoto. Watu wengi kufikiri kwao ni kufikiri duni. Wakristo wengi wanafikiri bado kama maskini, wanafikiri kama watu ambao hawana, wanaona kwamba yani wao ni sifuri, na hilo ni tatizo. Na huo sio mtizamo alionao Mungu kuhusu wewe. Huo sio mtizamo alionao Yesu Kristo kuhusu wewe. Huo sio mtizamo alionao Roho Mtakatifu kuhusu wewe. You see, katika ufalme wa Mungu nilishakwambia huko nyuma kwamba ni serikali, na kwa kuwa ni serikali kuna utaratibu wake, kuna namna ambavyo unatakiwa uenende, na ukienenda utaanza kuona matunda. Si katika ufalme wa Mungu maana yake ni kwamba Mungu ndiye anayekutunza, ni ufalme wa Mungu ndio unaokutunza wewe. Kwa hiyo kuna namna ya wewe kujitambua na kujiposition, kujiweka katika nafasi ili uweze kuruhusu huo ufalme wa Mungu uweze kutenda kazi katika maisha yako. Kama unakumbuka, Bwana Yesu alikuwa anazungumza katika Mathayo 6, alafu anawaambia watu kuanzia mstari wa 31 hadi 33, anasema msijisumbue basi mkisema tule nini, tunywe nini, tuvae nini. Anasema mambo hayo yote wapagani, watu wa mataifa, huyahangaikia, na Baba yenu wa mbinguni anajua kuwa mnayahitaji. Kwa hiyo hajasema kwamba hayana umuhimu, anasema hayo mahitaji yote mnayoyataka Baba yenu wa mbinguni anajua mnayahitaji. Anasema hayo mahitaji yote ambayo watu wa duniani wanahangaikia. Hebu tusome kidogo kwanza, tuna muda bwana. Twende Mathayo 6. Nikudokezee kidogo. Mathayo 6:31 hadi 33. Sikia kitu Bwana Yesu anasema. Anasema msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kwa hiyo anasema, angalia mstari wa 32, anasema kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu anasema kwa sababu hayo. Ngoja nisome kwenye Biblia, niende kwenye Biblia Habari Njema. Biblia Habari Njema itakaa vizuri. Biblia Habari Njema, Biblia Habari Njema si anavyosema. Haleluya. Biblia Habari Njema anasema hivi. Ama tuanze na neno kwanza. Neno anasema hivi, Biblia neno anasema hivi, tafsiri ya neno anasema, kwa hiyo msiwe na wasiwasi mkisema tutakula nini au tutakunywa nini au tutavaa nini. Watu wasiomjua Mungu ndio wanaoshindania hayo. Watu wasiomjua Mungu ndio wanaoshindania hayo, lakini Baba yenu wa mbinguni anafahamu kuwa mnahitaji hayo yote. Lakini utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya yote atawapa pia. Biblia Habari Njema yeye anasema namna hii. Biblia Habari Njema anazungumza, anasema basi msiwe na wasiwasi, tutakula nini, tutakunywa nini, tutavaa nini? Maana hayo yote yanahangaikiwa. Oh, haleluya. Sikia hiyo kitu. Anasema maana hayo yote yanahangaikiwa na watu wasiomjua Mungu. Anasema kwenye habari ya kuhangaika kwamba ule nini, unywe nini, uvae nini, ni kwa ajili ya watu wasiomjua Mungu. Na wewe rafiki unafahamu kwenye lugha yetu ya mtaani za mihangaiko. Alafu ndio unajibu nzuri. Mihangaiko ni kwa ajili ya watu wasiomjua Mungu. Watu wanaomjua Mungu hawahangaiki. Kwa sababu gani? Anasema kwamba unapokuwa umepata ufalme wa Mungu, hayo yote unayohitaji unazidishiwa, yanakuja kama surplus, yanakuja kama ziada. Kwa hiyo lengo langu ni nini? Lengo langu ni kwamba itakapofika tarehe 1, tarehe 2 na tarehe 3, itakuwa ni wiki ijayo. Wiki hii inaanza kesho, siku ya Ijumaa, siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili. Nitafundisha kwa siku 3 mfululizo. Tunataka tuiondoe poverty, tuondoe umaskini katika maisha ya watu. Kwa hiyo nitakufundisha kwa siku 3 mfululizo. Nitaanza kukuonyesha kwamba wewe sio duni, wewe sio wa kuhangaika, wewe sio wa kusota, wewe sio wa kuchapika, na in fact wewe sio maskini kama ambavyo Ibilisi amekudanganya akakuaminisha. Kama vile ambavyo mmekaa umezungumza na wengine mkaaminishana kwamba ninyi ni maskini, wewe sio. Kwa hiyo kumbuka tarehe 1, tarehe 2 na tarehe 3 nitafundisha hapa hapa kwenye kipindi hichi, nitaanza kuelezea. Sisi tunataka watu watoke. Jiulize, inawezekanaje? Rafiki, umeitiwa maisha mazuri, umeitiwa maisha ya juu, umeitiwa maisha ya matawi, umeitiwa maisha ya kubadilisha wengine. Haujaitwa maisha ya kuwa ombaomba. Ombaomba sio mfumo wa Mungu. Ombaomba sio. Wewe sio Lazaro maskini aliyekuwa amekaa nyumbani kwa tajiri mlangoni anaomba nani? Anaomba nini? Anaomba msaada. Sio watu wengine wanasema mimi ni yule Lazaro maskini. No, ngoja nikwambie kitu. Ukienda mbinguni sasa hivi, ngoja nibadilishe. Ukisoma Biblia yako, hutakaa usome sehemu yoyote mbinguni. Yaani kuna mtu mmoja tu kwenye Biblia alizungumza kama maskini, na ni Lazaro aliyekuwa ombaomba mlangoni kwa tajiri. Kwa nini Lazaro alikuwa maskini? Kwa sababu alikataa kufanya kazi. Akaamua kwenda kukaa mlangoni aombe. Otherwise angeamua kujishughulisha, baraka ya Bwana ilikuwa juu yake. Yeye ni mzao wa Abrahamu na baraka ya Bwana utajirisha, angekuwa tajiri wa kupindukia, lakini akakataa, akaamua kwenda kuwa ombaomba. Huyo ndio maskini pekee kwenye Biblia. Otherwise watu wengine wote kwenye Biblia ukiwasoma ambao walimtumikia Mungu, wote walikuwa matajiri, wote walikuwa loaded, na haswa kwenye Agano la Kale. Na Biblia inasema agano tulilonalo sisi ni agano lililo bora zaidi. Kwa hiyo tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3 itakuwa siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Jiandae. Kama una ndugu zako, rafiki zako wamechapika, wanataka kujua ukweli, waambie siku hiyo. Nitazungumza, nitaanza kuelewesha, nitaanza kujenga, nitaanza kukupa kina. Actually lengo lilikuwa ni kwamba kila siku 3 za mwisho wa mwezi niweze kufanya hivyo. Safari hii ratiba ilivurugika kidogo. Kwa hiyo tutaanza tarehe 1, tarehe 2 na tarehe 3. Nitakufundisha, nitakuonyesha. Alafu na wewe utaenda utayafanyia kazi, utaanza kuona matokeo, yatakushangaza wewe mwenyewe. Utashangaa. Na ni nyepesi kweli, very simple. Baada ya kusema hayo niishie hapo. Sasa tuko na somo letu tunasema vua utu wa kale, vaa utu mpya. Tuko sawa rafiki? Nina mambo machache nataka kuzungumza kwa dakika chache kabla ya kuingia kwenye maombi kwa ajili ya wagonjwa, kwa ajili ya watu wenye vifungo na shida mbalimbali. Oh, haleluya. Twende Wakolosai 3 mstari wa 9 hadi wa 10. Biblia inasema msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa mtu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Naomba niseme kitu hichi rafiki. Na kama wewe ni mchungaji, mtumishi, mwinjilisi, mtume, nabii unanisikiliza, naomba unisikilize. Na nazungumza ili kwa upendo, kwa lengo la kujenga mwili wa Kristo. Lengo hapa sio kubomoa. Kumbuka sisi sote tunajua kwa sehemu, tunafahamu kwa sehemu, na kila mtu anapoleta ile sehemu ambayo anaifahamu inasababisha mwili wote kukua. Lakini kumbuka kweli, tumeona kweli iko katika Yesu Kristo. Kweli iko katika Yesu Kristo. Je, tukasoma mstari kwanza. Twende Waefeso 4. Waefeso mlango wa 4 mstari ule wa 20 hadi wa 21. Anasema, bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo, Ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu. Anasema kweli iko katika Yesu. Kwa hiyo naomba unisikilize mpendwa. Kama nitakuwa nakufundisha alafu nachozungumza na wewe ni haki, yani kukufundisha na kujenga, ninachokuambia ukifikiri, ukizungumze na kukitenda hakimfananii Yesu Kristo, then nakuambia uongo. Si kwa mfano, nikija nikaanza kukukumbusha jinsi wewe ulivyo mwenye dhambi, nikaanza kuelezea habari ya dhambi zako, maana yake ni kwamba nakuambia uongo. Kwa sababu gani? Kwa sababu Biblia iko very clear. Mungu anasema, ngoja nikuonyeshe mistari kama miwili mitatu hivi. Nikupe mfano tu mdogo. Isaya, kwa sababu after all mtu mtenda dhambi mwenyewe anajua kwamba yeye ni mtenda dhambi na anajua anakwenda jehanamu. Anachotafuta kujua anatokaje kwenye hii dhambi. Sikia Isaya 43:18. Anasema msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Usitafakari. Ndio maana nayo sio ushuhuda mzuri sana kuanza kuelezea mimi nilikuwa mlevi, mimi nilikuwa mwizi, mimi nilikuwa sijui hivi. Sio dili. Anasema msiyakumbuke wala usiyatafakari. Sikia mstari wa 23 anavyosema. Mstari wa 25, sorry, mstari wa 25. Anasema mimi na mimi, yani Mungu, ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe. Mungu anafuta makosa yako kwa ajili ya nani? Kwa ajili yake mwenyewe. Anasema wala sitazikumbuka dhambi zako. Sasa kama Mungu akumbuki dhambi zako, ama kama Mungu akumbuki dhambi za mtakatifu, wewe mtumishi unazifukua za nini? Mungu akumbuki, wewe kwa nini unazifukua? Kwa nini usimfundishe kwamba ndugu, kwa kuwa umezaliwa mara ya pili, kwa kuwa umefanana na Kristo, wewe sasa hivi ni mwenye haki, wewe ni mtakatifu, hauna hatia wala mawaa. Kwa nini usimwambie hiyo? Si kazi ya mtume, kazi ya nabii, kazi ya mwinjilisi na mchungaji ambaye ni mwalimu ni kumkumbusha Mkristo kila siku kwamba yeye amefanana na Kristo. Ni kumfundisha na kumjulisha yeye amepata nini katika kuunganika kwake na Yesu Kristo. You see, sio kazi yetu sisi, sio kuwakumbusha watu dhambi zao. Biblia inasema Mungu mwenyewe hakumbuki. Kwa nini wewe unataka kuzikumbuka? Na unapopita ukichokonoa chokonoa dhambi za watu zilizopita, maana yake ni kwamba hautembei katika upendo. Kwa nini? Kwa sababu hii. Sasa naanza kuona kengele zinanyuka. Kwa ina maana watafanya dhambi. Sikiliza kwanza. Petro wa kwanza 4 tena mstari wa 9. Mstari wa 9 anasema hivi: mkaribishane ninyi kwa ninyi pasipo kunungunika. Ngoja. Sio mstari naotafuta. Mstari wa 8, sorry, mstari wa 8. Anasema zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano husitiri wingi wa dhambi. Kwa hiyo anasema kwamba upendano husitiri wingi wa dhambi. Haimaanishi inafuga dhambi, no. Anamaanisha inasitiri. Si unapomuumbua mtu haisaidii. Ndio maana mimi napingana sana na manabii anasema nitakuumbua wewe, nitakuumbua wewe, niseme umefanya dhambi gani? Wewe sio ibilisi, wewe sio mshtaki. Si ibilisi ndio mshtaki, wewe sio mshtaki. Tunachotakiwa kufanya, mwambie ndugu, hii njia unayoenenda sio nzuri. Hii ni njia ya mauti. Sikiliza, wewe umeoshwa, wewe umefanywa kuwa mwenye haki, wewe umetakaswa kupitia jina la Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo na Roho wa Yesu Kristo. Kwa sababu hiyo unatakiwa uenende kama mtu aliye mwenye haki, kama mtu aliye mtakatifu, kama mtu asiye na mawaa wala hila wala hatia mbele za Mungu. Kwa hiyo wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni kipenzi cha Mungu. Mwana wa Mungu haenendi katika nje si muonyeshe amekuwa nani ndani yake. Si wengi hawajui. Wengi wako kwenye vifungo kwa sababu ya uongo wa ibilisi. Kwa hiyo wewe mtumishi ukija tena ukaanza kuwakandamiza na kuambia kwamba nadhani hajui kwamba pombe ni shida. Anajua pombe ni tatizo. Unadhani hajui kwamba umbea ni shida? Anajua umbea ni tatizo. Anafahamu. Kwa nini? Kwa sababu ameshaona amepoteza marafiki wengi sana kwa sababu ya umbea, na anataka kuacha umbea lakini hajui aacheje. Namna pekee anaweza kuacha umbea ni kwa kumfundisha na kumweleza kwamba ulishavua utu wa kale, umevaa utu mpya, na kwa sababu hiyo sasa hivi fikiri sawasawa na hali yako mpya ulionayo katika Yesu Kristo. Sijui kama unanielewa rafiki. Muelimishe huyu mtu. Lakini ukianza kumshindilia, ukaanza kumnyonga, na wengine wanategesheana. Mimi unajua vitu vingine vinatia aibu. Anasema Paulo alisema kwamba mtu akifanya dhambi atengwe. Kweli alisema kwenye Wakorinto, waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto alisema hivyo, najua. Lakini Paulo huyo akaja kwenye waraka wa pili, mlango wa pili, akasema yule niliwaambia mumtenge mrudisheni, sije tukajaribiwe. Niliwaambia ili kuwajaribu nione kama mtatii maagizo yangu. Si hivi vitu rafiki viko hivi. Tumeitwa kujenga watu. Tumeitwa, ngoja niseme lugha hii alafu tuingie kwenye maombi. Rafiki, iko hivi, kanisani ni sehemu ya kukamilisha watakatifu. Kanisani ni ICU ya wenye dhambi. Ni kwamba wenye dhambi wanakuja kanisani, wakija kanisani kupitia neno la Mungu na Roho Mtakatifu tunawatengeneza, tunawasafisha, tunawaimarisha, tunawajenga, wanasimama, yanakuwa majito ya kiroho yaliyofanana na Yesu Kristo. Ndio kazi ya kanisa. Kanisa sio magereza. Kanisa sio mahakama. Kanisa tunapokea watu, tunawatengeneza ili wakue na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kazi yetu ni kuwakumbusha kwamba utu wa kale, asili ya dhambi ulioipokea kutoka kwa Adamu haipo. Sasa hivi una asili mpya ya haki na utakatifu ulioipokea kutoka kwa Kristo. Hivi ndivyo unavyotakiwa kuenenda, hivi ndivyo unavyotakiwa kufanya, hivi ndivyo unavyotakiwa kuzungumza. Usiwaambie watu wasifanye kitu ambacho hawana uwezo wa kukiacha. Hakuna mtu anayeweza kujiokoa rafiki. Ingekuwa tuna uwezo wa kujiokoa wenyewe, Yesu Kristo asingekuja. Wewe kiongozi unafahamu, wewe mwenyewe una ya kwako yamekushinda. Alafu unataka kubebesha wengine mizigo. Unawaambia wao wafanye, wewe haufanye. Hatuendi namna hiyo rafiki. Wote hapa tunahitaji neema ya Yesu Kristo. Wote hapa tunahitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu akamwambia Paulo, neema yangu ya kutosha, maana katika udhaifu wako ndipo uweza wangu unapokamilika. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sisi tukiona mwingine ana udhaifu, hatumtengi, hatumsemi, hatumsengenyi, hatumnyanyasi. No, wewe kama mtumishi kiongozi unamfuata, unamwambia ndugu njoo, hili jambo unalolifanya halikufanani wewe. Hili ni la mtu mwenye asili ya kale. Wewe umevua utu wa kale, umevaa utu mpya. Unavyotakiwa kufanya, unatakiwa uenende namna hii. Muonyeshe Yesu Kristo angeenendaje. Alafu baada ya kumfundisha, omba naye, simama naye kwenye maombi mpaka aimarike. Mpitishe kwenye neno, mjenge huyu mtu. Kinachomsumbua ni udhaifu alionao kwa sababu hajaimarishwa katika neno na nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni wajibu wako kiongozi kufanya hivyo. Aidha uwe ni shemasi, uwe ni mzee wa kanisa, uwe ni nani, kazi yako sio kuhukumu. Ndio maana Paulo anasema chukulianeni kwa upendo, chukulianeni mizigo yenu kwa upendo. Si usifanye tu kama vile wewe umeshamaliza. No. Ndio maana tumepewa neema ya kutusaidia, kutufanya tusienende nini chini ya torati, tusienende chini ya dhambi, tuwe juu ya dhambi. Kwa hiyo ninachosema ni nini rafiki? Ninachosema ni kitu hichi. Somo hili tulilolianza la mtu mpya ndani ya Kristo ni somo la muhimu sana. Ukweli ni kwamba wewe ulipozaliwa mara ya pili umezaliwa una kila kitu. Umezaliwa umekamilika. Huna dosari wala tatizo la aina yoyote. Ulichopungukiwa nacho rafiki ni kujitambua wewe umekuwa nani baada ya kuzaliwa mara ya pili. Ni kutambua kwamba wewe umekuwa kiumbe kipya, wewe umekuwa mtu mpya. Hicho ndicho kilichokupungukia. Siku utakapoanza kutambua kwamba wewe umekuwa mtu mpya, wewe umekuwa kiumbe kipya baada ya kuzaliwa mara ya pili, utaanza kutembea kama Yesu Kristo alivyokuwa akienenda hapa duniani. Hamna sehemu tunayosoma kwamba Yesu Kristo alikuwa akisumbuliwa na afya. Hamna sehemu yote tunayosoma kwamba Yesu Kristo alikuwa akisumbuliwa na uchumi. Hamna sehemu yoyote tunayosoma kwamba Yesu Kristo alikuwa akisumbuliwa na mapepo. Hakuna. Alikuwa anatembea juu siku zote, ni mshindi. Na ndio lengo la mafundisho ya neema na kweli. Ndio maana nakwambia wewe umekuwa mtu mpya. Anza kujitambua. Kadri unavyojitambua kuwa wewe ni mtu mpya, then hayo matatizo yote unayoyaona na kuzunguka yanaondoka yenyewe. Hayo matatizo yamepiga kambi kwa sababu ya kukosa maarifa. Kwa sababu gani? Bado unafikiri kama Adamu badala ya kufikiri kama Kristo. Bado unafikiri kama mtu wa kale badala ya kufikiri kama mtu mpya. Wewe ni mtu mpya ndani ya Kristo kama umezaliwa mara ya pili. Wewe sio mtu wa kale. Si hiyo vizazi, laana ya vizazi vya tatu na vya nne na vya tano haikuhusu. Ulipozaliwa mara ya pili ulifungwa nayo mashati. Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya Torati. Tutazungumza wiki ijayo. Kwa hiyo wewe ni habari nyingine kabisa. Kwa hiyo usikubali mtu yote akakurubuni, akakurudisha kwenye utumwa, akakuingiza kwenye mateso kwa kuendelea kukumbusha kuhusu Adamu ambaye alishakufa akazikwa. You see, sikiliza, anaishi ndani mwako sasa hivi ni Kristo.
Paulo akasema kwenye Galatia 2:20, sio mimi ninaishi bali Kristo yu hai ndani mwangu. Anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo. Maana yake nini? Anasema Adamu aliyekuwa katika maisha yangu amesulubiwa pamoja na Kristo. Anayeishi ndani mwangu sasa hivi ni Kristo. Na rafiki, nikwambie kitu, kama sio Kristo anayeishi kila siku katika maisha yako, nakwambia mbadala wake nini? Ni mzimu unaishi. Sasa watu wengi sana wanafundishwa namna ya kulelea mizimu katika maisha yao badala ya kumruhusu Yesu Kristo akaishi. Na ndio maana wamejaa matatizo, wamejaa shida, wamejaa makandamizo, wamejaa mchapiko, umaskini, magonjwa, maradhi ni ya kwao. Kwa sababu gani? Hawajafundishwa bado kuenenda kama mtu mpya ndani ya Kristo. Wewe umekuwa brand new, umekuwa mtu mpya, una asili mpya ya haki na utakatifu kwa sababu ya kumpokea Yesu Kristo. Asili ya dhambi uliyoipata kutoka kwa Adamu ilikufa, ilisulubiwa pale msalabani, ulipozikwa ukaiacha ndani ya kaburi, ulipotoka ukatoka katika upya wa uzima. Na kwa sababu hiyo nataka tufanye maombi kwa ajili yako. Kama una eneo lolote linakusumbua, sikiliza. Yesu Kristo alipokuja, ukisoma Matendo ya Mitume 10:38 ukachanganya na Mathayo 9:38, no sorry, Mathayo 9:35, Mathayo 9:35 na Matendo ya Mitume 10:38, ukisoma vifungu hivyo viwili vya maneno utaona anasema hivi kwamba Yesu aliponya watu wote, akaponya magonjwa yote na maradhi yote, na alifungua vifungo vyote. Kwa hiyo rafiki unayenisikiliza, haijalishi unaumwa nini, haijalishi tatizo lako lina muda mrefu kiasi gani, halijalishi tatizo lako limekuwa sugu kiasi gani, haijalishi ripoti waliokuambia inasema nini, ripoti ya Mungu ripoti ya mwisho. Na leo hii nakuletea ripoti ya mwisho kutoka kwa Mungu. Yesu Kristo aliyekufa akafufuka kwa ajili yako yuko tayari leo hii kushughulika na afya yako, yuko tayari kushughulika na changamoto unayoipitia. Leo hii Yesu anataka kukufungua. Yesu alikuwa akiponya watu wote, Yesu alikuwa akiondoa magonjwa yote, Yesu alikuwa akiondoa maradhi yote na kufungua vifungo vyote. Leo hii anataka akuhudumie. Kwa sababu gani? Kwa sababu Waebrania 13 mstari wa 8 inasema Yesu Kristo ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Kwa hiyo anataka leo hii ashughulike na changamoto yako. Kwa leo ni siku yako na wala sio ngumu. Ukifuata maelekezo ninayokuambia, kwa kitendo hicho cha kufuata maelekezo ninayokuambia, maana yake ni kwamba unaashiria una imani. Nitakachokueleza ukakifanya, utakuwa umeachilia imani yako. Huhitaji imani nyingine zaidi ya kuchukua hiyo hatua ambayo nitakueleza muda sio mrefu. Na utakapokuwa umechukua hiyo hatua nikaomba, nguvu za Mungu zitakuvamia, zitaondoa hilo tatizo. Roho Mtakatifu atakuja kwako, ataondoa hilo tatizo lako bila kujalisha ripoti inasema nini, bila kujalisha lina muda mrefu kiasi gani. Kwa hiyo kama una changamoto yoyote, aidha ukamate hicho chombo unachosikilizia, ni redio, ni simu, kamata. Ama unaweza ukaweka mkono wako kifuani, ama weka pale ambapo mahali panauma. Alafu nitatoa tamko sasa hivi, na tunagonga moja tu alafu inaondoka. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, natangaza kazi zote za ibilisi zimeharibika. Naamuru uhuru wa huyu ndugu, naamuru afunguliwe kuanzia katika utosi mpaka katika unyayo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wewe ibilisi unayetesa mwana wa Mungu, lose him in the name of Jesus Christ. Mwachilie. Yes, ondoka. Roho yake, nafsi yake na mwili wake, out in the name of Jesus Christ. Roho ya udhaifu, I break your powers. Ninaamuru mwili sasa hivi kubaliana na kile ambacho Mungu amesema. Kwa kupigwa kwa Yesu Kristo huyu ndugu alipona. Hivyo mwili na kuamuru kuanzia sekunde hii, right now, una adjust, unakubaliana na neno la Mungu. Mend, kuwa mzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na wewe unayenisikiliza ambao amekwambia unasubiria kufa, na kuhakikishia na nakuamuru sasa hivi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, inuka hapo ulipo. Live in the name of Jesus Christ. Ishi katika jina la Yesu Kristo. Yes, inuka, chukua hatua. Yes, inuka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Rafiki, kama umefanya hivyo, Anza kufanya mazoezi, jaribu kufanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Tuandikie, tupe ripoti, tufurahi pamoja na wewe popote pale ulipo. Tunataka kusikia kutoka kwako. Tunataka kusikia kutoka kwako. Yesu ni mwema. Unapotoa ushuhuda inaimarisha, una maana yake ni kwamba unadhibiti, unaufunga ule uponyaji wako usiondoke tena. Basi mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.
Bwana Yesu alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kupigwa kwake sisi tulipona. Watu wengi hawajatambua kuwa uponyaji na afya ni haki yao. Matokeo yake wanaishi katika maradhi na magonjwa. Katika DVD hii yenye sehemu 4, Mwalimu Huruma Gadi anafunua siri ya kuishi katika afya na uzima. Unapotambua kuwa uponyaji na afya ni haki yako, huwezi kuendelea kuwa mtumwa tena wa maradhi na magonjwa. Ili kuagiza nakala yako ya somo la uponyaji na afya ni haki yako, tupigie simu namba 0764500242 au 0673500242 au tuandikie kwa barua pepe info@neemanakweli.org.